Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'd, yaqulu jalla wa ala: qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah. Leo tutakuwa na Nabiyullah Suleiman alayhi salam. Nabiyullah Suleiman alikuwa ni mtume, alikuwa ni mfalme. Ufalme wake ulikuwa ni ufalme wa ajabu, mfalme kwa binadamu, mfalme kwa majini. Alikuwa akijua lugha mpaka za wanyama. Nabiyullah Suleiman alayhi salam kupata vyeo hivyo vyote, akainua mikono kwa Allah, akaiomba dua ambayo tumeisoma, ambayo iko katika Sura Sad aya 35. Anamwambia Allah, ananyenyekea kwa Allah, anamwambia rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Akasema Nabiyullah Suleiman, Mola wangu nisamehe, na hii iweke kwako ni kaida, principle yako. Siku zote unapoanza kuomba, muomba Mwenyezi Mungu akughufirie, kwani Allah amekustiri katika maasi maovu uliyoyafanya kwa siri na kwa dhahiri. Nabiyullah Suleiman huyu ni mtume na yuwasema rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, nisamehe e Mola wangu na unipe ufalme usiupate yoyote baada yangu, unipe ufalme usiomwelekea yoyote baada yangu, asipate tena mtu ufalme kama huu wangu. Innaka antal wahhab, hakika wewe ndiye mpaaji. Siku hiyo Nabiyullah Suleiman jeshi lake hapo liko, binadamu, wanyama, akaanza kukagua, mwisho akaanza kuwakagua ndege. Katika ile kukagua kagua akamuona ndege Hudhud. Huu ni ndege mdogo, hayuko. Ikampitikia pengine kwa sababu ya hili zahma imempinga kuwa hakuweza kumuona. Baada ya kidogo akahakikisha kuwa Hudhud huyu ndege hayuko. Akauliza, watafaqada tair. Sasa tuko katika Suratu Naml kuanzia aya 20. Watafaqada tair, akawakagua ndege na asimuone kidege Hudhud, ni mdogo. Faqal Nabiyullah Suleiman akasema, ma liya la ara alhudhud am kana min alghaibin, imekuwaje mbona simuoni Hudhud, au amekuwa miongoni mwa walioghibu? Simuoni Hudhud, hayuko hapa. Sasa anatoa amri asema, lau adhibannahu adhaban shadida, Au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Jazakallah khair. Alipokuwa kumwona akasema, la a'adhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Asema kwanza, asema nitamwadhibu adhabu kali, au la adhbahannahu, au nitamchinja. Adhabu kali itakuwa ni adhabu kali bila ya kifo, lakini asema au nitamchinja, au la yatiyanni bisultani mubin, au aniletee hoja ya kutosha, hoja iliyo wazi ya kumzuilia kuja hapa leo. Lazima awe na sababu muhimu kabisa, hoja kwa nini leo alikuwa hayupo. Punde si punde Hudhud anatokea. Famakatha ghaira baid, basi hakukaa sana, mara Hudhud akafika. Faqal ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Hudhud ni kidege kidogo, lakini ana takwa, ana ushujaa, hajali. Anamwambia ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Amwambia Nabiyullahi Suleiman, nimegundua usiyogundua wewe. Mimi kidege kidogo, mimi Hudhud nimegundua usilogundua wewe. Ungekuwa ni mtume, ungekuwa una jeshi, nilogundua mimi wewe hujui. Ninakujia hivi kutoka nchi inayoitwa Saba na nakuletea habari yenye yakini. Famakatha ghaira ba'id faqal ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na ninakujia hivi kutoka nchi inayoitwa Saba na nakuletea habari zenye yakini, habari za yakini kabisa. Wewe ni mtume, wewe ni mfalme, lakini kuna mambo wewe huyajui. Amwambia sasa, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim, hakika mimi nimemkuta mwanamke anawatawala. Sikiza vizuri ndugu yangu, kidege Hudhud anatoa maneno mazito, anasema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, hakika mimi nimemkuta mwanamke anawatawala. Yeye Hudhud anaamini kuwa mwenye kutawala ni mwanamume, kwenye nyumba ni mwanamume, kwenye kundi ambalo lina wanawake na wanaume anayetawala ni mwanamume. Heda, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim. Asema hakika mimi nimemkuta mwanamke anayewatawala, naye amepewa kila kitu kinachohitajiwa katika ufalme. Walaha arshun adhim, na anacho kiti cha ufalme kikubwa, na anacho kiti cha enzi kikubwa. Arshun adhim, kiti cha enzi kikubwa. Ana wenye kumlinda, ana jeshi, ana mali. Mufassirin wanatuambia huyu mwanamke aliyekuwa akitawala alikuwa akiitwa Balqis. Amepewa ufalme mkubwa kabisa.
Kidege Hudhud huyu sasa atoa alicho nacho ndani ya moyo wake kilichomuathiri kabisa, asema wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wazayyana shaitanu a'malahum fasaddahum ani sabil fahum la yahtadun. Amwambia Nabii Suleiman, angalia ushujaa wa kidege Hudhud, asema nimemkuta yeye huyu Balqis, huyu mfalme mwanamke na watu wake wanalisujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. Wazayyana shaitanu a'malahum fasaddahum ani sabil fahum la yahtadun, na shaitani amewapambia vitendo vyao na akawazuilia njia ya kheri, kwa hivyo kuongoka. Shaitani aliwapambia zile ibada, wakawa waona hivi ndivyo kuabudu. Majusi hawa wako mpaka leo hawa, ule wakati wa shuruk unapoingia huko waliko huwa wanasujudia jua. Hivyo mimi na wewe ummati Muhammad, unapoona wakati wa shuruk umeingia, tuchukulie ni saa 12:30 ushaingia, usiswali saa ile ile, swali baada ya dakika 10 ama robo saa, iwe huabudu wakati mmoja na wanaoabudu jua, wanaosujudia jua. Narudia, ukishaangalia kwenye simu yako au kuna baadhi ya misikiti huwa zimewekwa nyakati za shuruk, umeona ni saa 12:30, ongeza dakika 10 au robo saa, halafu swali, iwe umekhtalifiana na majusi wanaosujudia jua. Sasa sikia maneno ya Hudhud, la ilaha illa Allah. Haya maneno ingekuwa si Allah jalla jalalu kutueleza kisa hichi, ingekuwa si Allah kutueleza hatungekijua. Asema Hudhud, aendelea, alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhaba'a fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Shaitan ashawazainishia, ashawapambia. Hudhud asema alla yasjudu lillah, wasimsujudie Mwenyezi Mungu, alladhi yukhriju alkhaba'a fi samawati wal ard, ambaye huyo Allah huyatoa yaliyofichikana katika mbingu na ardhi. Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, na anayajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza na mnayoyadhihirisha. Wewe umeficha mambo katika moyo wako, inawezekana kimaumbile ikawa mtu wewe wamchukia, lakini ukiwa naye ukawa wamchekea. Wayalamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, unajidai unamchekea, kumbe wewe unamchukia. Narudia, alla yasjudu lillah, la yasjudu lillah, wasimsujudie Mwenyezi Mungu kilichomwathiri huyu kidege hichi kidogo Hudhud, itakuwaje iwe kuna watu hawamsujudii Allah? Aendelea kusema Hudhud, Aya endelea sema, wayalamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, yote yaliyofichika Allah anayejua. Ya'lamu Allah asirra wa akhfa, Allah anajua siri na yaliyofichikana zaidi ya siri. Nakupa mfano hapa tulivyokaa sote, kila mmoja ana siri, kila mmoja, na hakuna yoyote anayejua siri ya mwenziwe. Lakini wewe wajua wiki ijayo utakuwa na siri gani, mwezi ujao, mwakani. Allah anayajua yote. Ya'lamu sirra wa akhfa, na yaliyofichika zaidi ya siri Allah anayajua. Tarudi katika aya yetu Suratu Naml, wa ya'lamu ma tukhfuna ma tu'linun. Aya inaendelea, Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Mwenyezi Mungu, hapana Mungu ila yeye. Allah la ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu hapana Mungu ila yeye. Rabbul arshil azim, Mola mlezi wa arshi tukufu. Mwenyezi Mungu huyu Allah, hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye, Mola mlezi wa arshi tukufu. Huyu ni Hudhud, amewaona watu wanalisujudia jua, watu wamemweka mwanamke ndio anayewatawala. Tumefaidika nini katika kisa hichi? Fabismillahi nabda, sasa twaanza kwa jina la Allah. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho ni aljanna. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man saala Allah aljannata thalatha marrat qalat aljanna allahumma adkhilhu aljanna. Na sisi twasema allahumma adkhilna aljanna, allahumma adkhilna aljanna, allahumma adkhilna aljanna. Mtume asema anayemuomba Allah kwa yaqini amuingize peponi mara tatu, pepo inasema ewe Mwenyezi Mungu muingize peponi. Nasiha kwa ndugu zangu Waislamu, wale ambao tayari wana nia, na kuomba unisikie masikio, hebu niazime masikio. Wale ambao tayari wana nia kuwa Ramadhani kisha na sisi twahama misikiti, wale ambao wana nia Ramadhani kisha na mimi siswali. Akhi Karim, kumbuka jambo moja muhimu. Leo waswali swala ambayo ina rukuu na sujud, kesho utaswaliwa swala ambayo haina rukuu wala sujud. Leo una wenzio mwaweza kuzungumza, kesho utakuwa kaburini huna wa kuzungumza naye. Yaumun la yuadhanu li salati lfajri, utakapokuwa kaburini hakutaadhiniwa tena salatu lfajri, itakuwa haikupasi tena as-salatu khairu minan naum. Akhi lkarim, ikiwa yakupitikia kuwa baada ya Ramadhani nitauhama msikiti, Mwenyezi Mungu asema wa anna almasajida lillah, hii misikiti ni Allah. Yuko mwingine Ambaye hajakatikiwa baada ya Ramadhani nitaendelea kuswali ama sitoendelea. Wote hawa wawili tuliowataja twawaambia au twajiambia sote, iombe dua ya Nabiyullahi Ibrahim, Nabii Khalilur Rahman, mpenzi wa Arrahman. Nabiyullahi Ibrahim aomba asema, Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. E Mola wangu mlezi, mtume huyu amwambia Mwenyezi Mungu, amlingania, amlilia Mwenyezi Mungu, Rabbi ij'alni muqima salah, nijalie niwe mimi mwenye kuisimamisha sala, mwenye kuitekeleza sala, wa min dhurriyati, na katika kizazi changu, katika watoto wangu, wajukuu wangu, uwajalie nao pia wawe ni wenye kuisimamisha swala, wenye kuitekeleza swala. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'a. E Mola wangu, e Mola wetu, itakabalie hii dua, na wewe na mimi tuisome hii dua. Rabbi ij'alni muqima salat, sema wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu. Rabbana wa taqabbal dua. Iombe katika dua, ushaomba kuwa akujalie katika wenye kusimamisha na kuitekeleza swala. Nimefurahika, nimekuja msikitini, alhamdulillah, kwa sote ni watoto, sote hapa nani, sote nani Sheikh? Watoto sote, kwa sababu wewe mbele ya wazazi wako, umri wako ungekuwa na umri, mbele yao wewe bado ni mtoto, mbele yao wewe nani? Bado ni mtoto. Mangapi wazazi hawa waliokufanyia? Basi nawe wakumbuke kwenye dua. Kumbuka daima kusema rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi, e Mola wangu, ighfir li, nighufirie mimi, nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu, na wazazi wangu, ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuk. Huwaje ndugu yangu ukawasahau wazazi? Kwa kumalizia kisa ambacho nyote mwakijua, kijana barobaro amekwenda kwa Sheikh, anamuuliza hal ana min salihin. Anakwenda anamuuliza Sheikh, nataka kujua mimi ni miongoni mwa waja wema. Pengine ingekuwa ni mimi na wewe tungemuuliza waswali swala tano, wafunga, watoa sadaka, au sivyo? Na yote ni mema. Lakini yule Sheikh akamuuliza hal tad'u liwalidayka, wewe unawaombea wazazi wako? Wewe unasema rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, waombea wazazi wako. In kunta kadhalik fa anta minhum, ikiwa wawaombea wazazi wako basi wewe ni miongoni mwa waja wema. Wa illa falasta minhum, ikiwa huwaombei humo wewe katika waja wema. Tumuomba Allah jalla jalaluhu kama alivyotukusanya katika nyumba yake, tukusanye katika jannati zake. Tumuomba Allah jalla jalaluhu, ya Rabbi, ni wewe peke yako uliotuchagua tuwe ni watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, si uhodari, Na ukatupa nasiha katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, tukaweza kufunga. Rabbi, tutakabalie saumu zetu, tutakabalie qiyam zetu, tujalie tuwe miongoni mwa ambao wataipata Lailatul Qadri ama washaipata Lailatul Qadri. Ya Rabbi, tuna ndugu zetu wengi wameshatangulia makaburini, kwa kuomba uwaghufirie, wakunjilie kwenye makaburi yao, na sisi kesho tutakapokabiliana na malakul maut, twakuomba ya Rabbi ujalie kauli ya mwisho la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.